Hapana, sijapoa kwa sababu unajua tulikuwa kwenye pilika pilika za kampeni. Bahati nzuri tumekuja uwanja wa Taifa, tumefuata lile ambalo tulokusudia, tumelipata, basi nashukuru, hatuna unyonge.
Ushindi mwembamba, watu wametoka katika uwanja Benjamin nyuso zao zikiwa zimeinamia chini. Hii inatoa tafsiri gani?
Watu ambao hawajui mpira ndio wanaweza kusema ushindi mwembamba. Hii kwa sababu mashindano ya FA Azam Federation Cup ni mashindano ya mtoano. Kwa hiyo unapokuja katika game approach, si kuangalia napata magoli mangapi, kuangalia namna ambayo unaweza kuqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwamba niwapongeze vijana kwa maana kwamba wachezaji wetu, niwapongeze technical bench. Game plan yao kwangu mimi nilivyoangalia kwamba imewin, kwa sababu hapa tuhitaji kutafuta point tatu wala tuhitaji kuangalia magoli mangapi tunapata. Tulichokuwa tunahitaji kubwa qualify kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo ushindi huu kwako umeridhishwa?
Ya, sana tena kwa 100%, na ndio maana nikachukua nafasi ya kuwapongeza technical bench na nikawapongeza wachezaji wa Simba. Unajua watu wengi wanajua labda haya mashindano tunatafuta point au tunatafuta magoli. Haya mashindano ni mtoano. Maana yake unapokuja kuweka kwamba game approach kwenye mtoano haiwezi kalingana katika game approach ambayo unatafuta point. Point inaendana na vitu viwili. Maana yake inaendana na point zenyewe, inaendana na nini? Na magoli. Ukipata magoli yatakusaidia, ukipata point itakusaidia. Hapa katika haya mashindano ili uqualify lazima upate goli hata moja. Ukishinda magoli 10 hayakusaidii. Ukishinda goli moja linakusaidia. Sio, umeelewa maana yake? Maana yake na ndio maana tumekuja kutumia technical bench, Juma Ramadhani Mgunda pamoja na wenzie waliamini kwamba tunahitaji qualify, wamequalify kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Kumekuwa na mgawanyo mawiki kadhaa yaliyopita, kocha Robertinho baada ya kukabidhiwa timu kumtoa Chama, mashabiki wa Simba wameongea sana, na leo kuna kitu kimeonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sakho kutolewa na kama vile amekataa kupewa maji, amekataa bipsi. Hii inatoa tafsiri gani? Labda hakupenda kutolewa?
Kwanza ni msifie mchezaji. Unajua siku zote kwenye mpira ukimwona mchezaji kwamba ametolewa, kwamba amechukia, si kana kwamba labda ana nidhamu mbovu. Anaonyesha namna ambavyo ndani ya msukumo wake bado alikuwa anaamini kwamba anaweza kwamba kwenda kusaidia nini? Kusaidia timu. Kwa hiyo kwamba kitendo ambacho alichokifanya unaweza ukatafsiri kwa haraka kwamba ni ukosefu wa nidhamu, lakini ukiingia deep bado anaonyesha na nia na moyo wa kuipambania nini? Kuipambania timu. Umezungumzia sala la mwalimu, umeona namna ambavyo alivyomtoa Chama na game approach leo ilikuwaje? Kwanza lazima niseme kwamba game approach hazifanani. Unapokwenda kucheza na Dodoma Jiji tofauti unavyokwenda kucheza na Coastal Union. Unapokwenda kucheza Coastal Union tofauti unavyokwenda kucheza labda tuseme na Namungo. Kwa hiyo game approach mwalimu anaitengeneza kutokana na timu ambayo inakuja mbele ya kwake, kwamba leo nataka kucheza indirect football, leo nataka kucheza mfumo gani. Kwa hiyo kwamba unapozungumzia kwamba mwalimu siku alimtoa Chama, inategemea namna ambavyo mwalimu mipango yake alivyomwelekeza Chama, je, alitekeleza kwa asilimia ngapi? Siku zote mwalimu mzuri ni yule ambaye alipompa mchezaji nafasi na kumpa yale maagizo ambayo kwenda kuyatenda kwenye pitch, mchezaji kwamba hakwenda kuyatenda vizuri kwenye pitch. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anafanya maamuzi ya kumtoa ili kuweza kumuingiza mwingine, anaweza akafiti katika game plan yake ambayo mwalimu alifanyaje, aliyeplan.
Hayawi hayawi sasa yametimia. Kesho tarehe 29 Januari, siku ya uchaguzi. Umejipangaje labda?
Tumejipanga vizuri wana Simba, tumepanga vizuri kwa sababu kesho tunakwenda kutimiza haki yetu ya kikatiba kimsingi kama mwanachama wa klabu Simba. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hali ya kuwa tukiwa na afya njema ili kuhakikisha kwenda kutekeleza haki yetu ya kikatiba kimsingi. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze sana wagombea, wamemwaga sera zao, wamekuwa waungwana sana, hawakukashifiana. Hii kuonyesha namna ambavyo wagombea wako katika misingi ya kwenda kuijenga Simba Sports Club. Na nichukue nafasi hii niwaambie wana Simba, tunapokwenda katika uchaguzi, maana yake kwamba lazima makundi yawepo. Huyu atampenda huyu, huyu atamkubali huyu, huyu atamkataa huyu, lakini lengo, nia, mazumuni wote kumpata kiongozi ambaye atakwenda kuiongoza Simba Sports. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kwamba niwaombe wana Simba, ni siku nzuri sana kwetu, pia inawezekana kuwa siku mbaya sana kwetu, kwa sababu kesho tunaweza kwenda kujenga Simba na kesho tunaweza kuweza kwenda kuibomoa Simba Sports. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba, maamuzi ya busara, maamuzi ya makini kabisa yanahitajika, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi ambao watakuja kuongoza Simba takriban miaka minne. Miaka minne sio midogo na wala miaka minne sio mingi, lakini kwenye mauzi miaka minne ni mingi na kwenye furaha miaka minne ni midogo.
Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba watumie busara, watumie hekima. Wamesikiliza sana wagombea katika mitaani kwetu, wametembea sana na wagombea, wende wakafanye maamuzi ambayo yatakayoweka kuipeleka Simba katika standard yake, watakayotoa Simba katika 12 bora katika kwa ubora barani Afrika, watakayopeleka katika nafasi ya 5 au nafasi ya 3. Tumetengeza standard Simba, hatuhitaji kurudi nyuma, tunahitaji kwenda kuchukua viongozi ambao watakaitoa hapa Simba ilipo kufika kule ambako Simba inapotaka kuelekea. Tumekuwa bora kiafrika, tumekuwa bora kidunia, tunahitaji kuona standard hii inaendelea. Kwa hiyo wana Simba wasipotumia busara, tunaweza kutoka wa 12 tukarudi wa 50 tulikotoka, na tunaweza kutoka wa 12 tukaenda kwa watano. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Simba kwa namna ambavyo wanavyoonyesha umoja wao, kwa namna ambavyo wanavyoshirikiana wao. Pia niseme kesho kiongozi atakayeshinda ndio kiongozi wa Simba. Kesho kiongozi atakayeshinda ndio kiongozi wa Simba. Nichukue la hii kabla uchaguzi haujafanyika. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haiwezekani Simba wote wakafa. Tutakufa wachache kina Kisugu, yawezekana wengine kesho wakabakia kwenda kupiga nini? Kupiga kura. Kwa hiyo kwamba niwaambie, kiongozi ambaye atakayechaguliwa lazima ajue kwamba katika watu ambao waliokuwa wanampinga basi haina sababu ya kutengeneza ufa ili kuona kwamba Simba anakwenda kufanyaje? Kugawanyika. Simba ni moja na itaendelea kuwa moja kama slogan yetu tunavyosema, Simba nguvu moja.
Mgombea gani labda sera zake ziliweza kukushawishi na mpaka kesho ukaamua kumpigia kura? Ni kiongozi gani ambaye kwenye kampeni sera zake zilizokukosha na mpaka kesho wewe kufikia hatua ya kumpa kura yako?
Kwanza lazima niseme kwa sababu kimsingi kama mwanachama wa Simba nina haki ya kwenda kupiga kura kikatiba na kampeni zimeisha, lakini kwamba ninachoweza kuzungumza kwamba si kwamba niko kwenye kampeni, hapana, niko kwenye uasilia. Katika upande wa wajumbe kazi nimemaliza. Kesho nakwenda na Engineer Elson Edward Mwelazi.
Kwa nini Mwelazi?
Mjumbe ni mjumbe ambaye kikweli nimesikiliza sera zake kwa muda mrefu. Kuna mikutano mingi alikuwa anaifanya, mimi nimesikiliza kwamba sera zake binafsi lazima niseme bila kuzidadavua sera zake ambazo alizozungumza yeye mwenyewe, binafsi lazima niseme kwamba nimekubaliana nazo.
Hii inatoa taswira ipi? Maana asilimia kubwa ya watu niliona hapa uwanjani wamevaa nguo ambazo zimegeuzwa. Ni mtu wa nne wewe na kuona wewe. Hii inatoa taswira ipi?
Kubwa kwamba Simba tuna utaratibu wetu, na hizi fulana, sababu ya kugeuza hizi fulana zina picha ya mgombea, na utaratibu wana Simba, kwa sababu tunajua kanuni za uchaguzi. Wana Simba tunajua taratibu za uchaguzi, tunajua kwamba lini uchaguzi, lini kampeni zinakwisha. Kwa hiyo leo ilipogota saa 12 kamili kampeni binafsi zilikuwa zimefanyaje? Zimefungwa. Kwa hiyo hizi fulana ambazo zinaelekea kuonyesha kwamba zina picha ya mgombea, na ndio maana tukafika mahara tukasema tugeuze fulana ili tusionekane bado tunaendelea kufanya kampeni.
Leo tumemwona Cesar Lobi Manzoki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii kwako umeipokea vipi labda?
Swala la Manzoki no doubt. Sina cha kuzungumza. Manzoki ni mwanadamu, ana haki ya kutembea katika eneo lolote lile ambayo yeye atakapojisikia. Kwa hiyo ukiniambia kumuona Manzoki unazungumzaje, naweza kusema no doubt.
Tumesikia neno pale la afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali akisema kwamba Manzoki ni mnyama. Hii kauli kidogo imeleta sintofahamu kwa watu ambao walikuwa nje ya uwanja Benjamin William Mkapa.
Kama unavyozungumzia Ahmed Ally, kwanza unavyozungumzia siku hizi lazima useme ni captain wa wasemaji Tanzania nzima.
Nani?
Captain wa wasemaji wa vilabu Tanzania mzima, Ahmed Ally. Akisema yeye mimi niseme nini? Akizungumza yeye mimi nizungumze nini? Na ndio maana kwa sababu najua Ahmed Ally captain wa wasemaji Tanzania mzima amesema, mimi nikasema no doubt.
No doubt.
Yeah, no doubt.